Serikali imesema ipo katika hatua za mwisho za mapitio ya mikataba ya kisheria na wawekezaji kwenye migodi ya chuma na makaa ya mawe wilayani Ludewa mkoani Njombe ili kuwa na uwekezaji wenye tija kwa pande zote mbili na kuwa mara baada ya kukamilisha mapitio uwekezaji huo utaanza mara moja. Kauli hiyo ya serikali imetolewa na Waziri wa Katiba na Sheria Dr. Balozi Pindi Chana ambaye amefanya ziara katika maeneo ya migodi hiyo na kuzungumza na wananchi.
Sisi Wizara ya Katiba na Sheria kwa kushirikiana na Wizara ya Viwanda na waziri mwenzangu anayesimamia masuala ya viwanda, tunaendelea kusimamia swala hili kwa karibu sana, na tunataka miradi hii ya Mchuchuma na Liganga iwanufaishe Watanzania wote kama jinsi ambavyo sheria zetu tulizopitisha mnamo 2017 zinavyosema. Mali asili za taifa, mali asilia zinapaswa kutumika kwa manufaa na faida ya Watanzania wote. Kuridhia na kuhakikisha kwamba malipo ya fidia kwa ajili ya mradi wa Mchuchuma na Liganga yamelipwa. Hivi sasa hapa tulipo ni kijiji cha Amani, eneo la Liganga. Tunaendelea na ziara katika wilaya hii ya Ludewa, na kama tunavyoona kule nyuma pale kuna mlima ule wote ni chuma na mawe yenyewe ya chuma ni kama haya. Tuna chuma cha kutosha tayari, wananchi wameshalipwa fidia bilioni 15.4. Tunashukuru sana serikali inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Sisi Wizara ya Katiba na Sheria tunashirikiana na Wizara ya Viwanda kwanza kuangalia utajiri huu tuliokuwa nao, utajiri asilia, mali hizi asili ambazo tunazo katika nchi yetu, ni namna gani Watanzania wanakwenda kunufaika na utajiri tuliokuwa nao. Kwa hiyo tupo katika ziara maalum kuangalia masuala yote ya utaratibu na mikakati ambayo tunakwenda kujiwekea. Kwanza kama halmashauri, ni lazima halmashauri na maeneo ambapo tuna mali asilia katika nchi, halmashauri ziweze kujipanga, lakini pia mikoa lazima tuweze kujipanga vizuri na kushirikisha wadau binafsi. Kwa hiyo wakati umefika sasa kuona namna gani sasa tunajipanga vizuri na kunufaika. Na kama tulivyosema awali, majadiliano katika kuanza kutekeleza mradi huu wa Liganga yanaendelea vizuri sana. Lakini wananchi, sekta binafsi ni lazima tujipange. Vijana wetu, wakati umefika sasa kuchukua zile profession ambazo kimsingi wakati mradi huu wa chuma hapa Liganga unaanza, mahitaji yote tutakuwa na vijana wasomi. Serikali yetu sasa hivi imefuta ada shule za msingi, za sekondari, vyuo vikuu kuna bodi za mikopo, lakini tunahitaji mahoteli ya kutosha, tunahitaji masoko, maeneo ya kulala, petrol station, miundombinu ya kila aina. Kwa hiyo huu ni utajiri kwa maslahi ya nchi nzima ya Tanzania. Kwa hiyo tunaendelea kumshukuru sana rais wetu, na sisi tunaosimamia taratibu za kisheria za kimikataba tutahakikisha tunasimamia jambo hili kwa umakini, tunasimamia jambo hili kwa karibu sana, ili taifa liweze kunufaika kama jinsi ambavyo maelekezo ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan yalivyo. Tumesema kwenye ilani, tunayo katika Vision 2025 na sasa tunakwenda kwenye Vision 2050. Lazima katika Vision 2050 na kwenyewe tutaweka haya mambo ya Mchuchuma na Liganga vizuri sana.
17, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lilitunga sheria mbili: sheria ya mamlaka ya nchi kuhusu umiliki wa utajiri na maliasili za nchi na sheria ya mapitio na majadiliano kuhusu mikataba yenye masharti hasi. Sheria hii ya pili ambayo tunaita maarufu sheria sura 450 inataka kwamba mikataba yote inayoingiwa na wawekezaji katika uchimbaji au uvunaji na matumizi ya utajiri na maliasili za nchi ulenge katika kuhakikisha kwamba maslahi ya nchi yanapatikana, kuongeza pato la taifa, lakini kuleta maendeleo endelevu kwa wananchi. Kwa hiyo kuna masharti hasi ambayo yanajadiliwa kwenye sheria hizi ambayo hapashi kuwepo katika mikataba. Na ndio maana tunaposema majadiliano yanafanyika ili kuiangalia mikataba, tunahakikisha kwamba kunakuwa hakuna masharti hasi katika hiyo mikataba. Kwa hiyo hayo ndio yanayofanyika kwa sasa hivi.
Ndio tunawapenda wawekezaji na tunapenda wawekeze katika nchi yetu, lakini lazima tuingie mikataba yenye tija na sheria zile zimesisitiza kuwepo kwa hilo. Kwa hiyo hilo ndilo linalofanyika sasa hivi kuhakikisha kwamba mikataba yote inayoingiwa ina tija, serikali inapata share yake, wananchi nao wanapata ventures katika mikataba, katika makubaliano ambayo yataingiwa na mambo mengine ambayo yamewekewa masharti. Kwa mfano uchakataji, uanzishwaji wa viwanda nchini vya usafishaji wa hizi rasilimali hapa nchini, kwa sababu sheria zile zilisisitiza kwamba ili kuweka mnyororo wa thamani, kuweka faida za kiuchumi nchini, basi kuwepo na viwanda ambavyo vitaanzishwa nchini kwa ajili ya kuwezesha wananchi kuwapata ajira mbalimbali. Kwa hiyo hayo yote ni masuala ambayo yanaangaliwa kimikataba. Ndio maana tunaona kwamba ni jambo ambalo lazima liangaliwe kwa makini ili baadaye tena tusije tukaona kwamba ni kweli tunazo rasilimali nyingi lakini mikataba yetu imetufanyia tupunjwe katika rasilimali hizi. Kwa hiyo hilo ndio la msingi.
Shirika la Maendeleo la Taifa NDC linasema kuwa mara baada ya serikali kukamilisha ulipaji wa fidia kwa wananchi wenye maeneo kiasi cha shilingi bilioni 15.4, wananchi waliopo kwenye maeneo ya mradi wanatakiwa kujiandaa kunufaika na uwekezaji huo.
Kwa hiyo maana kinachosubiriwa ni kukamilika kwa majadiliano na mwekezaji.
Kutakuwa na watu wengi wanahitaji mahali pa kulala, kwa hiyo tunahamasisha watu wajenge hoteli, lakini pia kunahitajika vyakula. Kwa mfano kwenye kuchimba makaa ya mawe kunahitajika maziwa kwa sababu kuna vumbi jingi.
Tumezungumza na wakazi wa maeneo ya migodi ya Liganga na Mchuchuma wilayani Ludewa.
Yaani sasa hivi tulikuwa tumechukua ile hela. Kitu cha kwanza tuliamua kujenga, kila mtu ajenge, maana kule umetoka. Maana ukijenga ndio unapata wazo kusema hela niliyobaki nayo sasa nifikirie uwekezaji gani? Unafahamu? Maana kuna mtu anajua kwamba nilichokuwa nimebaki nacho naweza nikafungua biashara kubwa, yani kwa mfano ya hoteli, mwingine mimi sitaki kufanya biashara, naweka labda ufugaji.
Mimi ni Prosper Mfugale na hii ni Njombe TV.